Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Kombe la Mapinduzi huko Zanzibar linaendelea kwa mchezo mwingine wa nusu fainali baada ya mchezo wa kwanza ikishuhudiwa Dar es Salaam Young Africans wakifurushwa katika michuano hiyo katika nusu fainali kwa kuondolewa na timu ya Mtibwa Sugar kwa njia ya matuta. Na sasa Simba Sports Club na Azamfc ambao ni mabingwa watetezi watapambana kutafuta mshindi atakayetinga katika hatua ya fainali. Basi hivi hapa ni vikosi vyote vya timu hizo mbili, ambapo kikosi cha mabingwa tetezi Azamfc kinaundwa na Razak Balola akiwa ni golikipa, Nicholas Wadada, Bruce Kangwa, Yakubu Mohamed, Abdallah Heri, Bryson Rafael, Joseph Mahundi, Masudi Abdalla, Shaban Chilunda, Obrey Chirwa, Idi Suleiman Nado. Na katika upande wa benchi watakuwepo Mwadini Ali Mwadini, Abduli Masai, Kipangwile, Abdul Kasim Ngoma na Simchimba. Kwa upande wa Simba Sports Club, golini atasimama Beno Kakolanya akilindwa vyema na Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Erasto Nyoni, Pascal Wawa, na katika upande wa kiungo atakuwepo Jonas Mkude, Hassan Dilunga na Sharaf Shiboub Eldin. Katika upande wa shambuliaji atakuwepo Meddie Kagere, Ibrahim Ajibu na Francis Kahata. Katika upande wa benchi atakuwepo Aishi Salum Manula, Gadiel Michael, Tairone Santos, Gerson Fraga, Saidi Hamisi Ndemla, Rashid Juma, Luis Miquissone, John Bocco pamoja na Miraji Athumani. Hao ndio watakuwa katika upande wa benchi. Mchezo huo ukichezwa saa 2:15 usiku huko katika uwanja wa Amaan Zanzibar. Basi tusubiri dakika 90 tuweze kujua nani atakayeibuka mbabe katika mchezo huo, kwani mchezo uliopita kwa fainali ya Mapinduzi Cup Simba ilikubali kichapo mbele ya Azamfc. Sasa Simba leo kulipa kisasi, tusubiri dakika 90 zitakapokamilika. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.